Rahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nimefarahika sana nafsi yangu kuziona nyuso za wakina mama hapa na wakina baba baadhi. Hawa wakina baba ni wengi, kwa sababu lililoko mbele yetu ni kuzungumza na umma, hususani wazazi wote. Mimi kwa majina ninaitwa Abubakari Abubakari bin Abubakari. Sisi watu wa pwani kidogo, na kwa hadithi shekhe wangu yuko hapa, Allah anasema waiteni watoto wenu majina yaliyokuwa mazuri ili wajifaharishe. Kwa tunalipa radha, huwa ninaitwa Abubakari Abu, lakini ni triple Abubakar. Nami pia ni afisa wa polisi. Niko hapa kijana wenu yapata miaka 10 na sasa. Lakini niseme machache kati ya mengi ambayo yamewasilishwa. Mtoa mada ndugu yangu Meshak, mkuu wa dawati la jinsia na watoto. Mimi ni mkaguzi wa polisi vile vile kama yeye, na ninaisimamia kipolisi kata ya Mbugani. Lakini leo nimekuja hapa kumwakilisha afande wangu, afande OCD, ambaye yeye amekwenda kwenye majukumu mengine ya kiserikali. Bila kupoteza muda, niseme neno moja tu. Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu tukufu cha Qur'ani, hakika ameumba majini na wanadamu kwa shughuli moja tu, ni kumcha Allah katika haki ya kumcha. Mashekhe, mama zangu, dada zangu mlioko hapa, asilimia kubwa mlioko hapa ni umri umesonga. Wakina bibi ndo nawaona wanazidi kuja hapa, ambao kimsingi hawalei watoto wao ila wanalea wajukuu. Wako wapi wazazi ambao kimsingi wanapaswa kuwalea watoto wao? Hawa wazee tunawaleta hapa kuja kupata elimu. Hawa mara nyingi wanaishi kwa misaada ya watoto wao ambao wao wako nje pia ya maeneo haya. Vijana wa rika langu tunazaa, tunasukuma watoto kwa wazazi wetu. Hawa wazazi wetu jukumu lao wao lilikwisha kupita, wametulea sisi, tumefikia hapa tulipo. Nasi ni jukumu letu kuvilea vizazi vyetu, kuvifikisha hapa tulipo. Hadhara na makongamano mbalimbali sasa yanapaswa kuchukua hatamu. Mashekhe, membali zetu zitumike sawasawa kuyakemea mambo haya kwa ncha katika ndimi zetu, sambamba na kutumia misikiti yetu na nyumba mbalimbali za ibadati. Sisi tunaolea, sisi wazazi, tusikomee tu kutizama watoto wetu majumbani, kumbe twendeni hata huko mashuleni. Mimi kitaaluma ni mwalimu. Sisi walimu tunafurahi kumuona mzazi anakuja shuleni kutaka continuous assessment ya mtoto wake. Walau mwalimu akamjua mwalimu, mzazi akamjua mwalimu wa darasa, akapata wasaa wa kuzungumza na mwalimu walau machache kuhusu maendeleo ya mtoto wake. Mtoto anakwenda shule asubuhi saa 12, anakurejea mzazi saa 9. Huna habari wewe na kumjua mwalimu wa mwanafunzi wako, wa mtoto wako. Furaha yako ni kusikia amekwenda la pili, la tatu, la nne. Hapa katikati mwalimu anakutana changamoto gani kwa mtoto, huna habari. Sasa nchi zilizoendelea hapana shaka na wao wanakumbuka na wanatambua dhahiri kwamba ngozi nyeusi ndo kila kitu. Sheikh, utakubaliana nami?
Sina elimu kubwa. Walikuwepo Waarabu wazuri, lakini Mtume Muhammad akamchagua mtu mweusi tu ndiye akawa muadhin, si mwingine Bilalu. Pumzi tuliyo nayo sisi, hata dongo la baba yetu Adam ilikuwa na rangi yetu sisi. Maana yake ni nini? Sisi weusi tangu mwanzo huko, sisi tuna nguvu. Statistics zinazoendelea kutufikia. Zamani wazazi wangu mashehe, ulikuwa huwezi kukuta hadhara kama hii inazungumza habari za urawiti na ushoga. Lilikuwa ni jambo la aibu, lakini kwa sababu limekwisha kuchupa mipaka hivi sasa, kila mmoja analo jukumu la kusema hili ndani ya familia yake, lakini pale unapopata wasaa wa kulizungumza hadharani, ukakumbusha wazazi umuhimu wa kutimiza majukumu yao kwenye revo ya familia. Huko tunakosimamia majukumu haya ya kipolisi, wazazi, kuna wakati tunaletewa watoto, mzazi anasema ameshindikana, kashikaji kako darasa la pili tu, kashikaji kako darasa la tatu, kanamwambia mama, mimi shule siendi, siendi popote. Kajamaa kanaamka asubuhi, kanaingia kuokota vyuma, ukakagui, baada ya siku mbili tatu kanarudi, mwamba amepauka, amechafuka, huna habari za kumkagua. Hebu sote baba na mama tutimize wajibu wetu. Ustadh Atipala amesema kina baba tunawaacha sana wakina mama, na siturudi katika ile aya ya Mwenyezi Mungu anaposema alijalu kamuna wala hisa. Sio kuzalisha tu mashehe, lakini ni pamoja pia na kusimamia yale ya msingi tunayopaswa kusimama nayo kama wakina baba. Sisi polisi wilaya ya Tabora tutaendelea kushirikiana na wazazi, tutaendelea kushirikiana na watu mbalimbali, taasisi na hata mtu mmoja mmoja. Pindi mambo haya yanapofika ofisini, tutachukua hatua kali mara moja. Tukutakeni wazazi, muwe tayari kutupa ushirikiano pindi jambo hili linapofika katika ofisi za polisi, na likifika pia muache mamlaka zitende haki. Tumekuwa na kasumba kama sio bahati mbaya, tunakuwa wepesi wa kuhukumu, wepesi wa kutoa maamuzi. Mtoto wangu ameonewa, mtoto wangu amesingiziwa, jirani ana roho mbaya, tunamzidi kipato. Tuamini taasisi zetu, tuamini wataalamu wetu. La mwisho, japo si la msingi sana, tutumie washa fursa hii na matamasha kama haya, tusisitizane kwa wingi. Leo tumekuja hapa, siwaoni wachungaji, siwaoni viongozi mbalimbali, siwaoni viongozi wa kisiasa, kwa sababu hili limekuwa sio tena la taasisi moja. Tuwe tunakutana wote, awe mchungaji, kiwe chama fulani cha siasa. Wao si wanasema wana watu, hawa watu wao ndo tunataka wazungumzie hapa. Kwa mialiko kama hii, tukutane viongozi kutoka kila idara na taasisi. Namuona mama yangu hapa Zinduna amekuwa akitoka kwenye mambo mengi. Tunawataka wengine na wengine na wengine bila kujali itikadi za vyama vyao. Hakupata kula, lakini huyu ni baba wa familia, aje aseme. Kwenye kipindi hiki ambacho tuko nacho sasa, hebu kila mmoja aitizame familia yake kwa jicho la ukaribu haswa. Mama zetu, kama ambavyo ndugu yangu amesema, ni ninyi ni kiwanda, tusaidieni kutuzalishia products zilizokuwa sahihi.
Toweni taarifa mapema kwenye idara za polisi na idara zingine. Sisi hatutosita, na ndio maana tumepewa mamlaka ya kushirikiana nanyi. Niseme sisi polisi tumefarijika sana. Muendelee kutuita mara kwa mara kuzungumza mambo haya na mambo mengine kwa mustakabali wa taifa letu kwa ujumla. Viongozi wangu wa dini, viwanja hivi mvitumie sawa sawa. Tunapomtaja Mtume, pamoja na sifa nyingi tutakazomsifia Mtume Muhammad, tukumbushe umma wetu kwamba umma wetu ni bora na utabaki kuwa umma bora. Sasa ili uendelee kuwa umma bora, ni lazima tuhakikishe tunaufikisha umma huu katika hatima iliyokuwa njema kabisa. Mwenyezi Mungu akubarikini sana. Atukubalieni swaumu zetu, atusamee madhambi yetu. Na kwa Ramadhani hii wazazi wetu waliotangulia mbele za haki, Allah wasamehe madhambi yao, awapunguzie adhabu za kabri, nasi atujalie kuwa na hatima njema. Wa birahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullah taala wa barakatuh.